Mitano tena mama. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini huku anakosifiwa anacheka na kuongea? Kwa nini huku tunauawa asemi kitu chochote? Anataka kutufanya nini wa Tanzania? Anataka. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Jana mmeangalia kwenye Mei Mosi, mpaka kuangalia ile TV mtu unaogopa, unasema ni nini kinachoendelea kwenye Tanzania hii? Hawezi kukemea, hawezi kusema chochote. Kwa nini mama anapenda sana uchawa? Kwa nini asiwakataze hata kuambia jamani, sasa inatosha, wakusifia hata wawili watatu. Jamani, ukumbi mzima mama amefanya, mama tunamshukuru, mitano tena mama. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini huku anakosifiwa anacheka na kuongea? Kwa nini huku tunauawa asemi kitu chochote? Anataka kutufanya nini wa Tanzania? Anataka kwenye uongozi wake watu wauawe, watu waanze kuiogopa nchi yao. Anatuvunja moyo wanawake ambao tuna ndoto za uongozi, tunataka tufike kwake. Anatuvunja moyo kwamba watu wanashindwa kutuamini kwamba wanawake hatuwezi kuongoza. Kwa nini anataka kutuharibia wanawake ambao tuna future? Tunataka tuje tuongoze kama yeye, tuitwe rais, tuitwe waziri, tuitwe wabunge. Sasa sisi huku chini tunakosa hata sifa, tunakosa hata nguvu ya kusema kwa sababu tu amezidisha uchawa. Mimi nilivyoangalia Mei Mosi nikamwambia tumekwisha, sisi wanawake sasa tumekwisha. Hatukiwa wanawake wazaliwe wengi viongozi kwenye taifa hili. Wanawake wawe wengi viongozi. Waseme tu waziri, huyu mbunge amesimama mwenyewe kwenye jimbo, ameshinda ubunge, ni mwanamke. Ni mwanamke akiwa kiongozi napenda mahali popote. Yaani nikikuta wanawake wamekaa wengi huwa nafurahi. Lakini ukiona mambo yanayoendelea kwenye serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, unasikia kichefuchefu, unajisikia vibaya, unaona moyo unauma wa ndani kabisa kwamba tuna rais mwanamke, watu wanateswa, wanauawa. Wewe leo unaenda kumvamia padri nyumbani kwake, kisa anaisemea vizuri Chadema. Unataka kumuua, unamzuru, analazwa hospitali. Haiwezekani. Huo ni uuaji. Leo mimi nilichokigundua kwenye hii serikali, kiongozi akiwa ni Mkristo, hata mashehe tunatakiwa tuwaambie, watusaidie kumwambia Samia, wana miko yao kwenye dini yao. Mbona kama kiongozi ni Mkristo wanasema sana, mbona kwa Samia wamenyamaza? Kwa nini wamenyamaza? Kumbe kuna ukabila, yani wanatokea matabaka kila mahali. Unaweza kujijua kwamba mimi niko kwenye hii Tanzania. Tutakuwa mabubu, hatutaongea, tutajifungia nyumbani, acha tukawapikia watoto ugali, kwa sababu tukiwa wanasiasa tukisema tunaanza kutafutwa. Haitawezekana. Mashehe waseme kama walivyokuwa wanasema akiwa Magufuli, akiwa nini, akiwa Kikwete, akiwa nani, wao wanasema. Mimi naona kwa mama wanasema tu mama, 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 mpaka mama zetu tumesahau kuwaita mama tena. Tunaita tu mama Samia, mama, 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 mama. Jamani, tupunguze uchawa. Hata watu ambao mnajiita mko kwenye system, ambao mnaenda kuteka watu, acheni. Mungu hapendi. Kwani akitekwa ndugu yako utachekelea? Unaenda kupiga mtu mpaka unamuua, acha. Unaenda kumtumia mambo yanamzalilisha nini kwenye hii nchi yetu? Sisi hakuna mkimbizi, sote ni Watanzania. Mimi nasema, watu wanasema oh, watu hawaongei, viongozi wa vyama wamenyamaza. Tunaongea nini? Tukiongea tunaogopa baadaye tena nitaanza kutafutwa. Ndio maana tunanyamaza. Lakini hatuwezi tukahama Chadema, hatuwezi tukahamia huko G55 sijui, hatuwezi kwenda mahali kokote. Tumeshachagua Chadema na tunaipenda. Wengine wanasema basi wamenyamaza, labda utaenda CCM. Unaenda CCM kufanya nini? Kubariki yale mauaji wanaoyafanya, kubariki wanavyopiga watu, kubariki wanavyonyanyasa watu, kubariki wanavyotufunga. Haitowezekana. Utakuwa ni ujinga usiokuwa na maana. Kwa sababu tukianza kuibariki CCM leo, unaenda unasema eti oh, mimi nahamia CCM kwa sababu mimi naona huku Chadema wanateswa. Kwani CCM wako salama? Hakuna mtu yuko salama. Sisi sote hatuko salama. Sisi sote hatuko salama. Mimi ni ombi langu ni kwa wachungaji wote na maaskofu wote. Najua wanaomba kwa ajili ya mwenzao aliyezalilishwa na kuuawa. Manake ni nusu kifo. Watu wamekujia usiku, wanakujeruhi, wanakukata mapanga. Unafikiri yule mtu kama sio mkono wa Mungu leo tungekuwa tunasikia yuko hospitali, angekuwa ameuawa. Kwa hiyo kama watakavyoungana kwenda kuomba kwa ajili ya mwenzao aliyezalilishwa kwa sababu tu amemsema Samia, niombe waendelee kutuombea Watanzania wote pasipo kutenga watu.
Iwe ACT, sijui kafu nini, wanaosema sisi tunaenda tuna hiyo serikali hata iwe mbovu, tunawaombea na wenyewe hawako salama. Kuna watu watasema ukweli, watatafutwa, kwa sababu mtu akisema tu ukweli anatafutwa. Akisema tu ukweli kuhusu hii serikali inavyotunyanyasa anatafutwa. Mimi ninasema leo, wachungaji wote, wazee wa kanisa, waombaji wote, hata hao mashehe wakemee kwa huyu mama vitu vinavyoendelea, ili tu waweze kupata thawabu kwa Mungu, kwa sababu Mungu mpaka amewapa hivyo vyeo, alijua tangia wanazaliwa kwamba ni watu gani wanaweza kusimamia. Uongozi unaanzia chini. Mimi nishakuwa kiongozi shuleni, nikawa barozi, nikawa mwenyekiti, mwenyekiti wa BAWACHA, mwenyekiti sijui wa nini, kusijui ni vyeo vingapi, kwa sababu vyeo vinaenda. Cheo huwezi tu umeamka asubuhi unasema eti mimi nataka kugombea ubunge, hujai kuwa hata mtendaji wa katibu wa kata. Unatakiwa uanze huko chini ujifunze itifaki. Ndio maana watu wengi ambao uongozi upo unasema huyu Mungu ameweka uongozi kwake, huyu kweli mchungaji Mungu ameweka kitu kwake, ameshaanzia huko chini. Lazima uanze chini ndipo upande juu. Kwa hiyo mimi niwaombe wachungaji wote, Watanzania wote, anapofinywa mwenzio ni binadamu mwenzio, na watu tunavyokamatwa, watu tupige kelele, tusiogope hiyo system au maskari ni ndugu zetu. Wengine hawapendi maskari kuona vitu vinavyoendelea kwenye nchi yao, lakini watasemaje? Wameshapata nini, wana kiapo kwamba ukiambiwa hivi ni hivi. Lakini kama hao askari ambao wanapata hofu unapo mtu anavoteseka, ukipiga kelele kwamba mnamkamata Vicky amekosa nini, watakwambia kimbia naye, kwa sababu na wenyewe hawapendi hayo mambo. Lakini Watanzania tumekuwa na hofu, tumekuwa waoga. Mwenzetu anakamatwa, tunakaa kimya, tunamwangalia. Ndugu zanguni, tunaenda wapi? Kwenye taifa lipi? Ndio maana tumeitwa ni maiti ambazo haziwezi kuamka kudai haki zao. Nakubaliana na yule baba, na ni mtu mzima, nimemuona kwenye mtandao, ninakubaliana naye 100%. Watanzania, viongozi wetu wa chama wameshaitisha maandamano mara nyingi. Hii maandamano ya mwisho ameitisha Freeman Aikael Mbowe tukiwa Dar es Salaam. Tuko yani wanamchukua mwenyekiti, amekuja vyombo vya habari wanataka tu kuchukua habari, mwenyekiti alikuwa anafanya maandamano, kwa nini wanamkamata, wanamsukumizia kwenye gari, wanakamata mtoto wake? Watanzania hakuna kitu tunafanya. Hata kusema jamani huyu mtu anafanya maandamano amefanya nini? Kwani maandamano alisema nenda kuwa? Mbowe hakuwa na bunduki, hakuwa na panga, hakuwa na kitu chochote. Lakini maskari zilikuja gari mpaka vifaru. Yaani kuja magari mimi sijai kuona kwa sababu nilikuwa nimetoka mkoani, ndio nashangaa. Kumbe kuna migari yote hii Dar es Salaam. Tukabaki tunashangaa. Tukaishia kutembea Dar es Salaam na kurudi hata kufanya maandamano. Lakini ipo siku isiyojulikana. Ipo siku hawa Watanzania watachoka. Ipo siku yani wanatuongeza hasira siku hadi siku. Kwa sababu sisi sio watu wa hasira, sio watu wa visasi, sio watu wa mapigano, na tunamheshimu Mungu. Ndio maana ya mambo yanaendelea kupoa. Lakini vile yanavyoendelea kupoa, serikali jiongezeni, waziri, rais wetu na vyombo vyote ambavyo vimemzunguka rais na washauri wa rais, mshaurini huyu mama vizuri, mshaurini vizuri, zungumza naye. Ni mwanamke lakini ni mwanamke kiongozi, zungumza naye, mwambieni hapa hapana, shika breki, fanya hivi, badilika. Kiongozi yoyote ni yule anayeshauriwa na anashaurika, na naye anashauri. Huwezi kushauri kama we ushauriki. Kwa hiyo niwaombe washauri, lazima tuwe na washauri. Hata mimi pia nina washauri, hichi fanya, hichi usifanye. Kwa hiyo washauri wetu tunaomba mtushauri vizuri ili tuweze kuipeleka Tanzania mahali salama. Hii meli kwa kweli imekaa upande, inatuogopesha. Leo hata ukitembea njiani huna amani. Yaani hata leo chakula tunatembea nacho kwenye ma hotpot, unaoshindwa hata kununua chakula kwamba hapa kweli nitakuwa salama. Yaani unajiogopa kwenye nchi yako, tunaogopa. Kwa nini tufikie huko jamani? Mbona tumefika mbali sana? Leo unawatesa tu watu. Unamtesa makamu mwenyekiti wetu, anaenda kwenye kesi ya mwenyekiti wake. Ni wajibu wake kwa sababu ni kiongozi mwenzie. Anakamatwa, anaenda kupelekwa lock up, anazungushwa, anakuja kuachiwa. Tena mkitukamata mnatuzungusha. Mimi nimeshalazwa Central mara nyingi. Wamekuwa kamata, tukio limepita, wanawatoa, hamna hata kesi wamewafungulia. Ni uoga tu. Sasa ndo najua kiboko ya CCM ni Chadema tu. Hakuna chama kingine. Maana Chadema tukifanya jambo lolote CCM lazima tutafutiwe sababu, kesi. Jamani, tulikoenda ni kwingine kabisa.
Mimi niseme waandishi wa habari, ya kwangu ni hayo. Ushauri wangu, washauri wa rais wamshauri vizuri. Wamshauri vizuri ili Tanzania iwe salama. Alafu ushauri wa pili, rais wa Tanzania waite wa vyama vingine, kaa nao mezani, yale wanayosema kama unayaona ni mazuri na kama unayaona wewe ni mabaya kwa faida yako, kubaliana nao, mkubaliane, viende kwa maandishi, kila kitu ni document. Kama wewe unaona una wanachama wengi, una watu wengi kwenye mikutano yako watu wanajaa, kwa nini usiende tu kusema sasa nabadilisha katiba, mimi nimeshajijenga miaka 60 na kweli usio na wanachama kukuchagua? Ndio maana tulisema kama kweli mnajiamini, twendeni ubaoni, badilisheni katiba, tukapige kura, watu wakaamue, zitakazo tutosha sisi za kwetu, zitakazo watosha nyie za kwenu, tuone nani atakuwa mshindi. Hamtaki kutenda haki, mnatukimbia, mnatufunga. Mtu akisimama Mbowe kaishakaa miezi 8 gerezani. Lakini je, kuna kesi alipewa? Haipo. Kwa hiyo tutakuwa tunateseka mpaka lini? Kuwa wapinzani sio kwamba sisi ni wakimbizi, ni Watanzania na tuko kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi niseme kabisa kwamba askari, mmepata aibu mara nyingi. Hebu ongozeni kwa haki. Hii habari ya kusema mtu kweli tu akisema kweli unaenda kwenye mtu anaenda kwenye kesi. Mimi nimejiuliza siku ile ya kesi tarehe 24 sikula hata chakula. Anaenda kusikiliza kesi. Mnaona anakosea, ndio mchukueni mpeleke pembeni. Akikaa tu anasikiliza kesi, kuna shida gani? Mpaka ulete mbwa, ulete malungu, uvunje watu miguu, kawa tupe si Bagamoyo. Shida nini? Kama ameenda tu kusikiliza kesi, amekaa tu mahakamani akasikiliza kesi imeisha akaondoka. Na ubaya wake mnapiga watu, mwenyekiti mwenyewe mtatuletea mahakamani. Mnasema mnahukumu kesi kimtandao. Sasa si mngeacha watu washangae wenyewe mpaka wajiondokee, kwa sababu mwenyekiti wao hamjamleta, mnahukumu mnavyotaka. Jamani, mimi ya kwangu yalikuwa ndo hayo, lakini huwa nasikia hasira sana pale ambapo